Mtazamaji, chama cha mabawabu kaunti ya Mombasa kimepinga baadhi ya mageuzi yanayotazamiwa kuanza kutekelezwa hivi karibuni. Wakiongea katika warsha ya siku moja, wanachama hao wamedai kuwa baadhi ya taratibu huenda zikawekwa nje kuwafanya maelfu ya vijana kukosa kazi. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Naam, ni warsha ambayo ya siku moja ambayo inalenga kuweza kuboresha mageuzi katika masuala ya usalama, na chama cha mabawabu kaunti Mombasa wamekutana hapa kujadili baadhi ya mageuzi ambayo yanapendekezwa na serikali. Na kwa sasa ningependa kuwashirikisha kwa mahojiano haya. Tueleze labda warsha hii inahusiana nini na mmeweza kupata kipi na kipi?
Mimi ndio chairman, mwenyekiti wa hiki chama cha Mombasa Security Industry Association. Hiki ni chama ambacho kinahusisha wanadau katika sekta ya security. Tuko kampuni 78 ambazo zimetapakaa kila mahali Mombasa na hata zile kaunti zingine. Warsha hii ya leo tumekubaliwa na mwenyekiti wa PSRA Mr. Fazul, tukutane leo tuweze kuwa na course, online course ya my director, ili waweze kujua vile serikali inavyotaka kazi ya security iendelee. Jambo kubwa sana ni kwamba sisi ambao ni kampuni za wale watu wanyonge, kampuni za wale watu wadogo, Wanakenya wadogo, tunataka pia tutambuliwe, kwa sababu katika hizi tenda za serikali huwa jina zetu haziko, wanaangalia tu KSIA, PSIA, lakini hakuna wale watu wa msingi, yaani Mombasa Security Industry Association.
Mna wasiwasi kwa sababu labda kuna baadhi ya kampuni kutoka mataifa ya nje huenda labda yakawafinya kidogo.
Hizi kampuni za nje za tufinya sana. Ukiangalia zile kampuni kubwa kubwa hapa wanapewa kazi hizi kampuni za nje ambao sio wana Kenya, sisi twabaki nje nje. Kwa hivyo hii ni sawa sana reforms, ili pia na sisi tuwe pamoja katika hii sekta.
Hii washa ya training ya Mombasa Security Industry Association kitu ya maana sana, kwa sababu hawako wanaelewa this Private Security Regulatory Act vile inafanya kazi, lakini saa hii wameanza kufunzwa waelewe wanatoka wapi, wanatakana wafanye nini, waache kulia, wafuate sheria.
Baadhi ya malalamishi ni kwamba wengi wanasema kwamba kuna baadhi kama kwenye benki kunatokea wizi, na wengi wanasema kwamba wale ambao mmewaajiri kazi huenda wanahusika mambo kama hayo. Je, mnashughulikia kivipi?
Tumeweka kila mtu anaanza kesho na maskari watatu, anasema kampuni yangu nimeanza bila training, anaokota tu askari anamweka hapo. Tunataka tuwe na a very special training ili maaskari wawe trained, wakifanya kazi kila kitu tunawapa vyombo ya kufanya kazi, so that mtu akihusika kwa mambo ya wizi anakuwa ni yeye amefanya makosa on individual basis, si ati security company ndiyo imefanya ama imeachilia huyo mtu. Na sisi lazima tuifuatilie kujua kwamba inatokea wapi na ni nini.
Wengine wanasema, tukimalizia, labda wale mabwana wakikaa pale hawajajihami, pia wao wanataka kwa labda waweze kupata vitu vya kujihami kama ni bunduki. Hilo swala limefikia wapi?
Mambo ya bunduki ni watu wa media wameiweka mambo ya bunduki. Sisi kama Private Security Regulatory Authority, we are talking of tools of dread. Lazima uwe na kitu ambaye kama ni ukiwa na firimbi uko na kitu. It's not a must that you must have a gun. Guns will come according to the assignments. Assignment unafanya ndio ina require gun. Now we are following it up kwa government tuhakikishe kwamba zile special assignment na zile kampuni ambazo zina comply zianze kupewa bunduki. Kama unafanya kwa panga, huwezi kuenda kwa panga na rungu, lazima uwe na bunduki. Yeah.
Asante sana mwenyekiti wa kitaifa ambaye anahusiana na masuala haya ya kuweza kuhakikisha kwamba kila bawabu ameweza kuwa anafanya kazi katika mazingira mazuri, lakini ni swala ambalo pia tutazidi kulifuatilia kwa kina ili kuweza kujua endapo basi warsha hii itakuwa inaelekea katika kaunti mbalimbali, wale ambao watakuwa wanatoa semi zao zitakuwa ni zipi na pia kilele chake kitakuwa ni kipi. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.